Mapinduzi CCM kujitokeza na kusaka ridhaa ya kuwa wagombea wa urais wa chama hicho limeshika kasi, na hii leo imekuwa zamu ya balozi wa zamani wa Tanzania nchini Urusi Patrick Chokala. Yeye alishindwa kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2005. Balozi Chokala amesema matamanio yake ni kuongoza Tanzania yenye haki, utajiri, amani na uhuru, isiyokuwa na migogoro, yenye watu wenye hekima, bidii na wachamungu. Lakini pia amekiri kutotishwa na wingi wa wagombea waliojitokeza ndani ya chama hicho. Temaluge Kasuga anakuja na taarifa zaidi.
Unaona kwamba unaweza kuwa rais, bora basi ujitokeze, usije ukawa baadaye amepata mwingine, wewe kazi yako kulalamika tu, unaona bwana alivyofanya huyu bwana. Wewe ulikuwa wapi? Kwani wewe usijaribu? Kwani wewe ukutaka?
Chama cha Mapinduzi CCM kinachonogeshwa na bendera yenye rangi ya kijani kibichi na njano iliyochorwa nyundo na jembe kimeendelea kushuhudia utitiri wa makada wake wakijitokeza na kutaka kurithi kiti cha Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa ni zamu ya balozi wa zamani wa Urusi Chokala ambaye licha ya kukosa nafasi hiyo mwaka 2005 anaingia tena kwenye mchakato huo, na hapa anaanza na vipaumbele vyake.
Mimi jambo la kwanza ambalo ningependa kufanya ni uchumi. Kuna ilani ya uchaguzi itakuja, itasema haya haya na wengine wamesema haya haya, lakini utekelezaji wake kila mmoja ana staili yake. Kitu kimoja kilikuwa ambao kimekuwa kinaniuma sana, ingawa sasa tumeanza kidogo kuonekana, ni reli bwana. Swala la nishati la umeme mimi ilikuwa inaniuma sana.
Tambo nazo hazikusazwa na Balozi Chokala, kwani hapa anatoa sifa zake anazoamini zinatosha kumfanya achaguliwe kuwa mgombea kupitia CCM.
Na muelewe kwamba kweli nastahili kuwa rais wa Tanzania. Kwa machache tu, mwaka 80 nilikwenda kwenye uhuru wa Zimbabwe. Nilikwenda na Mheshimiwa Mkapa akiwa waziri wa mambo ya nchi za nje, wakati nimeshahamia mambo ya nchi za nje, ambapo nilihamia mwaka 75. Kwa hiyo nikaa kwenye uandishi wa habari takriban miaka miwili. Mwaka 80 huo huo nikaenda kufanya kazi ubalozi wa Tanzania Lagos, Nigeria, kwa miaka mitano na nusu hivi, Foreign Affairs. Nimekaa pale Foreign Affairs miaka 4, nilikuwa mkurugenzi wa habari, sera na mipango. Alafu ndio nikaenda Urusi ambako nimekaa miaka 6.
Chama cha Mapinduzi CCM kimeendelea kushuhudia makada wake zaidi ya 30 waliotangaza nia kuchukua fomu ya kugombea urais ili mmoja wao aweze kuunda serikali ya awamu ya 5 na kumaliza muda wa serikali ya awamu ya 4. Temaluge Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.